Kuletea matangazo haya moja kwa moja katika tukio hili la kumwaga na hatimaye kumlaza katika nyumba yake ya milele. Na tayari gari iliyobeba mwili wa hayati Job Ndugai umeshawasili hapa katika viwanja hivi vya Bunge.
Kabisa. Kama ambavyo tunaona sasa mwili unaendelea kusogea taratibu kabisa kwa ajili ya kwenda kuwekwa mahali ambako pameandaliwa, ukisindikizwa na gwaride hilo la jeshi la polisi. Hii ni ishara kwamba sasa punde tu shughuli basi ile ambayo imeweza kukusanya umati huu katika viwanja hivi vya Bunge inakwenda kuanza, na ama kwa hakika basi ndiyo safari hiyo ya kumsindikiza Spika mstaafu Job Ndugai basi itakwenda kuendelea katika viunga hivi kisubiria ratiba nyingine ya mazishi pale Kongwa. Kwa hiyo na sasa gari lile ambalo limebeba mwili wake linafunguliwa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kutolewa na kwenda basi kuagwa ama kupewa ile heshima za mwisho wanasema. Naam.
Tukizungumzia sekta ya kilimo Abu, kuna kipindi alikuwa anahamasisha sana kilimo cha korosho. Baada ya watafiti kufanya utafiti wakagundua kwamba kumbe zao la korosho linaweza kukubali pia katika ukanda huu wa kanda ya kati, ukiachana na pale katika wilaya ile ya Manyoni kule Singida, lakini pia eneo la Kongwa na Mpwapwa lilionekana kuwa pia nalo linaweza kukubali zao hili. Akawa anawahamasisha wakulima kubadilisha mtazamo, sio kuendelea kulima mazao yale yaliyozoeleka toka enzi na enzi, lakini mnaweza mkafanya biashara kupitia kilimo cha biashara, kilimo biashara. Kwa mfano ukiangalia kule Mpwapwa kuna shamba la magereza wamelima vizuri kabisa mikorosho na imekubali vizuri. Kwa hiyo akawa anahamasisha kwamba wakulima wangu wa Kongwa, hebu tubadilishe mtazamo kwamba kumbe tunaweza tukalima mazao fulani fulani ambayo yakaweza kututoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine kibiashara na kuweza kuboresha maisha, kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na hatimaye kukuza kipato cha wilaya ya Kongwa na Dodoma yenyewe, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu najua zao la korosho ni zao ambalo sasa hivi limekuwa katika nafasi moja nzuri sana kuliko zamani ambako wakulima walikuwa wanalima kama mazoea na matokeo yake wakawa hawapati faida kutokana na zao hilo. Lakini kutokana na pembejeo inayotolewa na serikali na bei elekezi inayotolewa na serikali, imekuwa ni zao moja ambalo limekuwa ni kivutio sana. Kwa hiyo ndio maana akawa anawaambia watu wake, hebu tubadilishe mtazamo na tuanze kulima kilimo ambacho kitaweza kututoa kibiashara.
Kabisa. Na hata hilo linadhihirika na mchango wake huo unadhihirika wazi katika maonyesho ya Nane Nane ambapo kwenye moja kati ya midahalo ya wakulima alihudhuria Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda, na alilizungumza hilo wazi na kuonesha kwamba namna gani sasa ambavyo nchi inajielekeza kuhakikisha kwamba inapanua sehemu ambako korosho inalimwa kutokana pia na namna ambavyo zao hili limekuwa na thamani hasa pia katika kusafirisha nchi za nje ama ughaibuni.
Naam. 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 Mhm.
Kwa hiyo alilizungumza hilo na kuonesha namna gani ambavyo katika maeneo ya hapa kanda ya kati kwa maana ya Kongwa pamoja na Mpwapwa tayari taratibu hizo zipo kuhakikisha kwamba zao hilo linastawishwa katika maeneo haya, na imeonyesha kwamba ama tafiti zinaonyesha kwamba inawezekana.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo kati ya mambo muhimu pia ambayo unaweza ukasema ataendelea kukumbukwa nayo na yeye pia ni kwa kuliona hilo, kwa maana ya kuwa mmoja kati ya wadau wa mwanzoni kabisa kuona namna gani ambavyo zao hili la korosho ambalo kwa maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara tayari limeshaonyesha matunda makubwa, na ama kwa hakika kule tayari watu wengi wameshajiinua kiuchumi kupitia zao hilo, lakini pia hata hapa kanda ya kati inaweza kuwa ni fursa muhimu na kubwa kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia vile vile moja kati ya jambo muhimu ambalo nilipata ukiacha hamasa yake namna gani
Naam, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba utuongoze kupokea mwili wa mpendwa wetu.
kwamba wananchi wanaweza kujihusisha na hayo mazao, pia alikuwa mkereketwa na alikuwa mdau muhimu wa kuliasa kundi la vijana kuhakikisha kwamba
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi
linashiriki katika shughuli za maendeleo,
ndimi huo
Mhm.
kilimo ikiwa ni sehemu mojawapo.
ufufuo na uzima.
Na ukizungumza na vijana wa Kongwa ambao Victoria unafahamu nilipata nafasi ya kuzungumza nao,
Yeye aniaminie mimi,
Mhm.
wanasema namna gani alikuwa akiwahamasisha kwamba kilimo ni uti wa mgongo, vijana
ajapokufa atakuwa anaishi,
Naam.
mshiriki katika shughuli za kilimo. Naam.
naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata Milele. Najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, nami nitamwona nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Twende. Wewe nisaidia kwanza. Hatukuja na kitu duniani. Tazamia. Yeah. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Tunashukuru sana, gwaride maalum kabisa hilo. Kisha kumaliza, Mheshimiwa Rais, tutaomba uweze kuketi, kiongozi wa waombolezaji wote kukaa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,